Jinsi ilivyouawa na jinsi inavyofufuliwa. Kama hatujaangalia tulikotoka, tulikojikwaa, tutakwama mbele. Shirika hili, huyo mbunge haelewi kwamba tayari ATC imefunguliwa kesi nyingine London. Waziri wa Katiba na Sheria anajua, mwanasheria mkuu wa serikali anajua, Balozi Migiro anajua, viongozi wa serikali wanajua kwamba kuna kesi mpya imefunguliwa London mwaka huu. Tunadaiwa zaidi ya bilioni 38. Amini dola milioni 38, zaidi ya bilioni 80. Anazungumza nini huyu? Anazungumza nini mwenyekiti? Tunazungumza ATC, mheshimiwa mwenyekiti, na tayari serikali ya Tanzania imelipa paundi 15,000 kwa malipo ya awali ya mawakili London. Tunazungumza ATC mwenyekiti, ambayo mwanasheria mkuu wa serikali wa wakati huo alishauri mkataba usifungwe, lakini ulisainiwa mkataba wa hii ndege na kampuni ya Wallis bila kufuata taratibu. Leo watu wameenda London, wamefungua kesi, wanatudai kuna hatari ya bombadia zetu zikakamatwa tena. Ndio kitu tunachokizungumza hapa. Tunazungumza hatari ya ndege zinazonunuliwa na fedha za walipa kodi kukamatwa tena, kukamatwa kama ilivyokamatwa ile AQ400 kule Canada. Tunazungumza nakwambia tujenge. Hizo ndio hoja mheshimiwa mwenyekiti. Tuna nia ya kujenga taifa letu, tuna nia ya kujenga ATC mpya, lakini hatuwezi kujenga ATC mpya bila kusaidia shirika hili likaondokana na mzigo wa madeni ambao unao. Shirika hili mwenyekiti linadaiwa zaidi ya bilioni 100 kwa mujibu wa taarifa za serikali yenyewe, na serikali imebeba huo mzigo wa madeni. Ni vizuri, ni jambo zuri, lakini ni lazima tuhakikishe ATC inakwenda vizuri. Watendaji waliopo ATC wanapewa uwezo, wanapewa uhuru wa kuendesha ndege zao. Ni bahati wamepata mkurugenzi mpya